Kesho ni mechi muhimu sana kwa timu yetu ya KMC FC na ni mechi ambayo tunajua itaangaliwa na watu wengi. Tukasema sisi kama taasisi ya serikali, sisi kama Manispaa ya Kinondoni ambayo iko chini ya TAMISEMI ambayo ni ofisi ya Rais, na tunamuona Mheshimiwa Rais anavyohangaika kila siku kusisitiza Watanzania walipe kodi kwa sababu kodi ndiyo maendeleo ya nchi. Tukasema sisi lazima tufanye jambo ili kumuunga mkono rais wetu, lakini kuunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kukusanya mapato kwa maana ya kodi ili kuleta maendeleo zaidi katika nchi yetu. Tulikuwa na option nyingi za watu kuweka matangazo mbele ya t-shirt zetu. Kulikuwa na ofa nyingi, watu walitaka kutoa milioni 40, 30, lakini tukasema hapana. Ili kumuunga mkono rais wetu, sisi tukasema tutaweka maneno ambayo yatawahamasisha Watanzania kukumbuka wajibu wao wa kulipa kodi ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Ndipo tulipoanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA, na nashukuru sana Mr. Kayombo amekuwa ni msaada mkubwa, alitoa ushirikiano, akachagua maneno ya kuwekwa. Na naomba nisisitize tena jamani, TRA hawajatoa fedha yoyote katika kuhakikisha hii maneno haya au ujumbe huu unawekwa mbele ya hizi t-shirt yetu. Ilikuwa ni wazo zuri sana kutoka kwenye management yetu, wakasema lazima tuonyeshe uzalendo kwa sababu timu hii ni ya serikali. Na tunashukuru wenzetu wa TRA walikubali na wametoa ushirikiano sana. Mpaka leo namuona mkurugenzi yuko hapa, maana yake ni kwamba na wenyewe wamefurahia. Na hii ni changamoto na ni chachu pia kwa wenzetu wa taasisi nyingine za serikali kwamba sasa mnaweza mkarudisha uzalendo na kuonyesha tu kwamba wananchi lazima wapate ujumbe huu. Tunajua watu wengi sana wanapenda michezo. Sasa kupitia njia ya michezo ujumbe huu unawafikia watu wengi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kikubwa tulitaka tuwaite, tuwaonyeshe, lakini vile vile iwe chachu kwa wenzetu ambao aidha ni kwenye michezo au kwingine kote ambao wana uwezo wa kupeleka ujumbe kwa watu wengi, basi tuhamasishe wananchi wetu walipe kodi zaidi, ili tunapopata kodi zaidi, rais wetu na serikali ya awamu ya tano italeta maendeleo zaidi. Kama mnavyoona, miradi mikubwa ni mingi, mahitaji ni mengi ya nchi hii. Kwa hiyo tunapolipa kodi zaidi, basi na maendeleo hayo ndio yanaenda kutunufaisha sisi wenyewe. Tanzania yetu tutaijenga sisi wenyewe. Kwa sisi tumeona katika hichi upande wetu tunaweza sisi tukasema na sisi tumeonyesha uzalendo kwa kuhamasisha Watanzania wenzetu ili nao walipe kodi zaidi kwa ajili ya kupata maendeleo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.